Story ya kwanza kati ya video ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni inatoka kwa ma-ex, namzungumzia Moni CentroZone pamoja na Nai kupeana hug nzito katika stage. Sasa before sijakupa story hiyo, hebu cheki ilivyokuwa kama ilikupita. Sasa nkali, ili tukio lilitokea pale Kidimbu usiku wa Zombie Night baada ya Moni kumaliza kuperform na akakutana na ex wake Nai pale sehemu ya VIP na wakapeana hug nzito, kitu ambayo imetrend sana sababu wawili hao tangu waachane hawajai kuonekana pamoja. So leo katika refresh tupo na Nai akiongelea kumbato ambalo lilipata kutoka kwa Moni CentroZone, ingawa inasemekana kwamba Moni ndio alimzuia Nai kufanya mziki kipindi wapo wapenzi.
Mimi nina love sana, as you know, mimi napenda watu. Kwa hiyo yeyote ambaye amewahi kunikwaza, kunifanyaje, huwaga na forgive kwa sababu mimi pia ni binadamu. Hata kama tuliwahi kukwazana, mimi nasamehe, yani mimi Mnyamwezi. Sina roho ya hivi. Alafu nakupa kodi ili uweze kufanikiwa, lazima uishi na watu vizuri. I'm telling the truth.
Pengine kipindi kile ulikuwa una ndoto ya kuwa mwanamuziki na ngoma zako zikazuiliwa kwa S2KIZZY, ulikuwa unajisikiaje?
I feel so bad, lakini hivyo ni vitu ambavyo vishapita, nimesamehe. Nobody's perfect. Yeah. Na kuna vitu lazima upitie ili uweze kujifunza. Kwa hiyo tunaishi nao.
Pengine Moni alikuwa anakutengeneza wife material lakini hajaweza
Wife material. Na miaka 23 kweli niwe wife material.
So far Zombie unamzungumziaje sasa?
Zombie ni mpambanaji, tumepambana, tunamuona, nampenda, ana focus, ana idea nzuri, so keep it kwa Zombie.
Ngoma ambazo umefanya naye utazitoa au umeziputilia mbali?
Tunazitoa.
Zina muda gani ziko studio sasa? Miaka miwili, mitatu, minne.
Hata miezi unaweza ukakuta, kwa hiyo hamna shida. We good, we good. Yeah.
Hivi ukikaa unafikiria wewe kuwa mwanamuziki? Yaani ushafikiria usema bwana mimi nitarudi tena kufanya shughuli za muziki, kupambana na mabouncer na watu wengine kama hao?
Mziki upo, ila mimi napenda mambo ya kijamii. Kwa hiyo very soon nitakuja na mambo ya kijamii inshallah. Yeah.
Pengine watu wanauliza zile jitihada zako za mabouncer kwenda kwenye media tour zimeishia wapi?
Kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Lakini namshukuru Mungu kwa nafasi nilionayo, maisha yanaendelea.
Sasa baada ya watu wengi kuona hug hiyo, walihisi wawili hao wamerudiana au wako mbioni kurudiana. Na Nai hapa anatuchana kuhusiana na tuhuma hizo ambazo ziko mpaka sasa hivi mezani.
Mimi na Moni hatuna mahusiano, na hatuwezi kuwa na mahusiano. We are friends. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni vya kawaida. Mimi kipindi naingia yeye ndo alikuwa anatoka stejini. Kwa hiyo tumekutana hapa. So nikamhug tu, mimi naona ni swala la kawaida. So pia ni family home boy, so hamna kitu chochote kibaya, lakini pia hatuna haja ya kuishi kwa chuki, kwa vinyongo. Haya yashapita, we are friends, we talk, yani kawaida, na hatuwezi kuwa na mahusiano tena, lakini hivyo kinyamwezi tu.
Okay. So nadhani tuendelee kuburudika hapa.
Burudani kama kawaida, ndo kwanza saa 1 asubuhi mpaka saa 7. Fanya kama unaona.
Hapa tukiwa tunaongea Moni anakuwa yuko sehemu gani hapa?
Yule pale. Tunaonana yule pale. Haujamuona?
Salute sana.
Nakubali.